TBC1. Na sasa ni dondoo za magazeti ambayo yametufikia hii leo hapa studio moja kwa moja. Gazeti la Nipashe, wanasheria wapinga urais wa Dr. Shein, mawaziri 8 wakalia kutikavu kwa Magufuli, uteuzi wa ubunge viti maalum kaa la moto, ukurasa wa 12. Habari hiyo inapatikana gazeti la Mtanzania. Zanzibar bado kiza, Seif amwandikia barua Rais Kikwete, awatwisha mizigo viongozi wa dini, polisi yazuia maandamano ya CHADEMA. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Mafuriko ya tikisa Mwanza. Kuna habari picha ambayo inaonyesha uwanja wa ndege wa Mwanza ukiwa umejaa maji kutokana na mvua zilizonyesha hapo jana. Gazeti la Habari Leo, jeshi la polisi lapiga stop maandamano ya CHADEMA. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8. Vijana CUF wahimiza utulivu utawale Zanzibar, ni katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo la kisiasa. Wadau wamtaka Maalim Seif kupunguza jazba. Habari ukurasa wa 2. Kuna habari picha inaonyesha wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wanaendelea na mitihani yao nchi nzima ambayo imeanza hapo jana. Mvua zaleta maafa Mwanza na Sumbawanga. Gazeti la Majira, Maalim Seif ataka mazungumzo na JK. Habari iko ukurasa wa 2. Wanaosaka waziri wa Mtesa Magufuli, timu ya kampeni ya watu 32 imo. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Maandamano ya kumpigania Lowassa Tete, polisi ya kaba kila kona nchi nzima. Gazeti la Raia Tanzania, Magufuli akijiandaa kuapa, Maalim Seif ateta na Mufti, askofu. Kimya kizito Zanzibar chatisha wengi. Kamati kuu ya CCM CHADEMA zajichimbia. Gwiji wa mitandao kortini, mvua yaua bodaboda, wanafunzi aliowapakiwa okolewa wanusurika kifo. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Gazeti la Uhuru, mchakato kura za maoni CCM Handeni kurudiwa, mafuriko ya tikisa, wawili wapoteza maisha, wanafunzi wanusurika. Hali ya hewa yatoa tahadhari ya mvua za El Nino. Dkt. Shein kuendelea kuiongoza Zanzibar, CHADEMA yaanza kuvuruga amani, polisi yatoa onyo. Habari ipo ukurasa wa 3. Wanasiasa wazipasha nchi zinazoingilia Zanzibar, wasisitiza zeki ilizembea na kuibua mzozo, wamuonya Maalim Seif. Habari katika ukurasa wa 4. Jambo Leo, nabii aliyemtabiria ushindi Magufuli aibuka, imefichuka. Ukawa yaandaa maandamano kimya kimya na lengo la kumpinga Rais Dkt. Magufuli. Serikali CUF wazidi kusaka mwafaka Zanzibar. Shughuli za kijamii zaendelea kama kawaida. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Radi nayo yaua watoto watatu. Na katika habari za michezo na burudani, gazeti la Bingwa, Kere atimka Simba, Yanga yapiga hodi TP Mazembe, Gor Mahia yaitaka Chelsea. Habari zaidi soma katika gazeti la Bingwa, utajua imeitaka kitu gani. Na ndivyo ninavyokamilisha dondoo za magazeti katika awamu ya kwanza. Nikurudishe tu kwako Upendo Wela.